A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. As-sabi'u as-sujud wa aqalluhu mubasharatu ba'd jabhatihi musallah, fa in sajada ala muttasilin bih jaza in lam yataharrak biharakatihi, wala yajibu wad'u yadayhi wa rukbatayhi wa qadamayhi fil adhhar. Qultu al-adhhar wujubuhu wallahu a'lam. Wa yajibu an yatma'inna wa yanala masjadahu thiqala ra'sihi wa alla yahwiya lighairihi, walau saqata liwajhihi wajaba al-audu ila al-i'tidal, wa an tartafi'a asafiluhu ala a'alihi fil asah, wa akmaluhu yukabbir lihuwiyihi bila raf'i, wa yad'u rukbatayhi thumma yadayhi thumma jabhatahu wa anfahu, wa yaqul subhana rabbiyal a'la thalatha, wa yazidu al-munfarid allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu, sajada wajhi lilladhi khalaqahu wa sawwarahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu, tabarakallahu ahsanal khaliqin. Wa yad'u yadayhi hadwa mankibayhi wa yanshur asabi'ahu madhmumatan lilqibla wa yufarriqu rukbatayhi wa yarfa'u batnahu an fakhdhayhi wa mirfaqayhi an jambayhi fi ruku'ihi wa sujudihi. Wa tadhummu almar'atu wal khuntha. Athaminu aljulusu bayna as-sajdatayn mutma'innan, wa yajibu alla yaqsida biraf'ihi ghayrahu wa alla yutawwilahu wala al-i'tidal. Wa akmaluhu yukabbir wa yajlis muftarishan wadi'an yadayhi qariban min rukbatayhi wa yanshuru asabi'ahu qailan rabbi ighfir li warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini. Thumma yasjudu athaniya kalula. Walmashhur sannu jilsatin khafifa ba'da sajda ba'da sajdati thaniya fi kulli rak'atin yaqumu anha. At-tasi'u wal ashir wal hadi ashar at-tashahhudu wal qu'udu was-salatu ala an-nabi sallallahu alayhi wa sallam. Fat-tashahhudu wa qu'udu in aqibahuma salamu ruknanin, wa illa fasunnatan, wa kayfa qa'ada jaz.
اللهم صل أفضل صلواتك على أسعد
مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه
وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك وكلما ذكرك وذكره الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل وسلم أفضل صلواتك على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك وكلما ذكرك وذكره الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلواتك على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك وكلما ذكرك وذكره الذاكرون وذكره الغافلون. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. اللهم صل وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asabiu ni darsa la Minhaju Talibin, mwendelezo wa babu sifati swala. Mlango tulionao ni mlango wa sifa za swala. Asabiu, nguzo ya saba ya swala, nguzo ya saba. Assujudu ni kusujudu. Sasa wewe ambaye umesoma fiqh juzu ya tatu, wewe uliosoma fiqh juzu ya pili, unatakiwa uongeze maarifa kidogo, kwa sababu katika kule kusujudu ndio huku huku kuna kuelezwa kama kulivyoelezwa kwenye juzu ya pili na ya tatu. Wa aqalluhu, na uchache wa kusujudu, utakwenda haraka kwa sababu tumepita pita. Na uchache wa kusujudu mubasharatun, ni kuvaana baadhi jabhatihi musalla, na baadhi ya paji lake la uso na mswala wake. Kuvaana paji la uso na mswala wake, yani ile sehemu anayesujudu ivaane na mswala. Fa in sajada ala muttasilin bihi jaza, ikiwa mtu ataswali juu ya kitu ambacho ameungana nacho, muttasilin bihi, ameswali juu ya kitu ambacho amesujudu, sio ameswali. Fa in sajada ala muttasil, kwa sababu nguzo inayozungumzwa hapa ni ya kusujudu. Sasa ikiwa mtu atasujudu juu ya kitu ambacho muttasilin bihi, kitu kile kimeungana na huyo anayesujudu, kitu hicho kimeambatana na huyo anayesujudu, jaza, itafaa. Nini maanake? Tuliwe kutoa mfano kama vile mtu kusujudu juu ya mkono wa kanzu. Yani mkono wa kanzu ni mkubwa. Sasa akienda kusujudu anakuta ameutandika ule mkono wa kanzu, ule mkono wa kanzu anakuta ameutandika katika muswala wake. Akienda kusujudu basi anasujudia nini? Muttasilun bi. Kwa hiyo ule mkono wa kanzu ule tayari unatokana na nini? Muttasilun bihi, umeungana na yeye. Sio nasema kusujudu. Yes, kavaa kanzu na ile kanzu si imeungana na yeye, basi shekhe ndo anasema itajuzu. Umenielewa? Lakini kwa sharti in lam yataharak biharakati, ikiwa hautotikisika kwa mtikisiko wake yeye, ikiwa hautotikisika ule mkono wa kanzu kwa mtikisiko wake yeye. Je, nikitikisika na ule mkono wa kanzu utatikisika? Ikiwa itakuwa hivyo, basi kusujudu juu ya kitu ambacho kimeungana na wewe na ukitikisika kile kitu kinatikisika, basi haitojuzu kuswali kusujudia kitu kama hicho. Wala yajibu wadhu yadai, wala si lazima kuweka mikono yake miwili, wa rukbataihi, na mikono ya nini, na magoti yake mawili. Tunazungumzia kufanyaje hapa jamani? Wala si lazima kuweka nini, mikono yake miwili na nini, na magoti yake mawili wakati anafanyaje? Wakadamaihi, kakae kule ili usisumbue, anaenda kule kaka. Wakadamaihi, na kuweka nini, miguu yake miwili, fil azhar, katika kauli kwa adhar. Lakini qultu, nasema mimi al azhar, kauli kwa dhahiri zaidi, ujubun wallahu alam, ujubu yani ni lazima kuweka nini, kuweka mikono wakati wa kusujudu, kuweka migoti wakati wa kusujudu, kuweka na miguu wakati wa kusujudu. Lazima uweke mikono kisha uweke miguu magoti kisha uweke nini na mikono na miguu. Sasa katika sunna ukienda kusujudu unatanguliza magoti au unatanguliza mikono? Unatanguliza magoti afu ndo nini, ndo mikono. Sawa, wallahu aalam. Wajibu an yatmaina, na ni wajibu ajitulize akiwa amesujudu, basi ajitulize. Wanala masidahu thiqala rasihi, na upate ule mswala wake uzito wa nini, uzito wa kichwa chake. Anapoenda kusujudu, basi ile sehemu anayeswali aizitie, yani Kichwa chake kitie uzito katika ile sehemu anayefanyaje, anayesujudia. Umeelewa hapo? Wala yahuya lighairihi, na haruhusiwi kupomoka kwa ajili ya kingine isipokuwa sijida. Mtu akitoka juu kwenda kusujudu, basi asipomoke tu kwa ajili ya kwenda kufanya kitu kingine. Akipomoka apomoke kwenda kufanyaje? Kusujudu. Falau sakata liwajhihi, lau sasa mtu ataporomoka kwa uso wake, yani imemtokezea ameporomoka kwa nini? Kwa uso wake, alikuwa na swali, sijui imetokea nini, sasa akaporomoka mpaka akaenda kusujudu. Sheikh anasema wajaba alaudu ila litidali, huyu ni lazima arudi kwenye nini? Kwenye itidali. Ndio. Haifai. Sawa, utaikuta eh? Anatakiwa mtu akisujudu sehemu ya uso, sehemu ya paji la uso liwe wazi. Anauliza, je, ukisujudia kofia itafaa? Haifai. Kwa hiyo sasa lau mtu ataporomoka kwa nini? Kwa uso uso. Shekha anasema huyu kaporomoka kwa uso na akaenda kasujudu, wajaba alaudu ila litidali, ni lazima arudi kwenye nini? Kama anatakiwa arudi kwenye itidali, manake ile sijida haitohesabiwa kwamba amesujudu, atahesabiwa ni mtu tu kaporomoka, lakini hajaenda kusujudu. Wa antartafia asfaluhu ala aalihi, na wa antartafia asafiluhu, eh? Wa antartafia asafiluhu, na kunyanyuke juu kwake, ala alihi, chini yake, juu ya juu yake, maungo ya juu yawe chini, maungo ya chini yawe juu. Fil asahi, katika kauli kuwa nini ilikuwa sahihi zaidi. Sawa. Hebu we sujudu. Haya, mabega ndo maungo ya nini? Ya juu. Mabega ndo maungo ya nini? Tumbo ni maungo ya nini? Ya juu bado. Kwa hiyo anatakiwa yawe chini. Alafu makadi, kiuno ni maungo ya wapi? Ya chini. Lakini kwa kusujudi anatakiwa yawe wapi? Umenielewa eh? Haya, fil sahihi, katika kauli kwa sahihi. Kwa hiyo ndo antartafi asafiluhu, kunyanyuke chini yake, ala alihi, juu yake. Fil sahihi, katika kauli kwa wa akmaluhu, na ukamilifu wa kusujudu, yukabiru lihuwiyihi bila rafi, na ukamilifu wa kusujudu yukabiru lihuwiyihi, apige takbira wakati anaenda kuporomoka, wakati anaenda kusujudu. Wakati lihuwiyihi anaenda kufanyaje? Kusujudu, anaporomoka kwa ajili ya kwenda kusujudu, alete takbira bila rafin, pasina ya kufanyaje? Ya kunyanyua mikono. Bila rafin, pasina ya kunyanyua mikono. Na huu ndio ukamilifu. Allah. Ukishasema sami Allahu liman hamida, umemaliza. Sasa ukitaka kwenda kusujudu ufanye tena, unyanyui tena nini, lakini utaleta nini? Takbira. Mupo? Wayadhau rukbatai, na atanyanyua nini? Atanyanyua magoti yake mawili. Au wayadhau, na ataweka. Wayadhau rukbataihi, na mtu akisujudu ataweka nini? Magoti yake mawili. Thumma yadaihi, kisha ndo itafuatia nini? Mikono yake miwili. Thumma jabhatahu, kisha ndo inafuatia nini? Uso wake. Wa anfahu, na nini? Na pua yake. Sawa. Wayaqulu, kisha aseme subhana rabbiyal a'la thalathan. Semeni aya, sujudu kwa namna ambavyo amesema shekhe hapa. Haraka haraka, simama. Simama. Amesema hivi, asujudu kwa magoti, aende kwa magoti, kisha baada ya magoti ndo aweke nini? Mikono. Akishaweka mikono ndo aweke uso, akishaweka uso ndo aweke nini? Pua. Haya, magoti, mikono, uso, pua. Umenielewa eh? Wayaqulu, na atasemaje? Subhana rabbiyal a'la ka thalathan, ametakasika Mola aliye juu aliye mtukufu mara tatu. Wayazidu lmunfaridu, na aseme na atazidisha na anazidisha yule anayeswali mwenyewe, Yani akiwa kwenye kusujudu azidishe yule anayeswali nini mwenyewe. Allahumma laka sajadtu, e Mola wangu kwako wewe ndio nimefanyaje, nimesujudu. Wabika amantu, na kwa ajili yako nimefanyaje, nimeamini. Walaka aslamtu, na kwako wewe nimefanyaje, nimejisalimisha. Sajada wajhi, umesujudu uso wangu. Lilladhi khalaqahu, kwa yule ambaye amefanyaje, ameuumba. Umesujudu uso wangu lilladhi khalaqahu, kwa yule ambaye ameuumba. Wasawwarahu, na ameuweka sura, manake ameuweka sura, ameutengenezea sura. Nimesujudu kwa yule ambaye ameumba uso wake, uso wangu na umeuwekea sura. Washaqqa sam'ahu, na kwa yule ambaye amepasua usikivu wangu, usikivu wake. Wabasarahu, na uoni wake. Yani hapa anachokusudia amepasua, maana yake amenifanya nasikia, amenifanya naona. Sawa. Sajada waji na kwa sababu nyie tayari ni walimu, ndio maana napita haraka. Shaqqa samahu wa basarahu, amepasua, ameupasulia. Nimesujudu kwa sajada waji, umesujudu uso wangu, lilladhi, kwa yule ambaye khalaqahu, ameumba yeye, wasawarahu, na ameutia sura yeye, washaqqa samahu, akaupasulia unini usikivu wake, wabasarahu, na akaupasulia uso wangu nini uoni wake, manake ameufanya unaona. Tabarakallahu ahsanul khaliqin, tabarakallahu ahsanul khaliqin, ametakasika Mwenyezi Mungu ahsanu, mbora zaidi, alkhaliqin, wa uumbaji. Yani Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuumba vizuri zaidi, hakuna anayeumba isipokuwa Mwenyezi Mungu, na katika uumbaji wake ndo anaumba vizuri. Mafuhumu? Wayadau yadaihi hadhwa munkabaihi, na ataweka mikono yake miwili hadhwa munkabaihi, usawa wa mabega yake mawili. Mtu akienda kusujudu aweke mikono yake miwili usawa wa mabega yake. Haya, weka sujudu, fanya haraka, we mtu wa mfano, we mchangamfu. Manake mabega yaendane sawasawa na pale ulipoweka nini mikono. Usio kapeleka mikono mbele, peleka mbele mbele kabisa. Mbona unatembea? Utatuchelewesha. Mpuuzi kweli. Haya, rudisha mikono nyuma, nyuma kabisa, nyuma tena. Aweka mikono kwa ndani huko, ndani kabisa kwenye mdomo yako, mdomo chini. Haya, hii haifai. Mikono iwe sawa na nini na mabega, mmenielewa? Haya, kwa hiyo ndio maana ya hadhwa, yani hadhwa ni kuelekea, lakini tafsiri ya hapa usawa. Aweke mikono yake usawa na wanshura asabiahu, na atakunjua nini vidole vyake. Wanshura asabiahu, na akunjue vidole vyake, madhmumatan lilqibla, hali ya kuvikusanya kuvielekeza kibla. Waifariku rukbatayhi, na ataachanisha magoti yake. Mtu akisujudu ataachanisha magoti yake. Hebu achanisha magoti ukisujudu. Maana yake pale katikati pawe pana tobo, ndo maana ya kuachanisha ni magoti. Hebu bana, ehe, haifai. Ndo maana ya kuachanisha, maana yake ipatikane mwanga pale. Sasa so kwa sababu ya kuchungulia. Umeelewa? Haya, wayarfa ukae hivyo hivyo, tuendelee kwa sababu tunamalizia. Wayarfa batnahu, na akiwa amesujudu anyanyue tumbo juu, nyanyuka hivi. Haya, anyanyue tumbo lake. Anfakhadhaihi, aliachanishe an ni kuepukana. Anfakhadhaihi, aliachanishe tumbo kutokana na nini? Na mapaja, yaani tumbo lake lisilandane na mapaja. Kwa hiyo kisujudu tumbo likae juu, lisigusane na mapaja. Wa mirfaqaihi, na achanishe manake na mikono yake asiibane hapo. Wa mirfaqaihi bado wayufariqu mirfaqaihi, na yachanishe nini kongo zake hizi kongo ziachanishwe kama alivyosujudu. Hebu zibane. Ehe, lakini Sheikh anasema zikae mbali. Anjambaihi, umeona, aziachanishe kongo zake. Anjambaihi, an ziepukane na nini? Na mbavu zake. Mbavu ziko wapi? Zibane kongo kwenye mbavu. Ehe, sasa haifai. Akisujudu aachanishe nini? Mirfaqaihi ni nini? Mmesoma fiqh eh?
Na nyewe wa darasa la kwanza, si ndio? Kongo zake anjambaihi, aziachanishe na nini? Na mbavu zake, sawa. Fi rukuihi wa sujudihi, pale anapokuwa amerukuu na amefanyaje na amesujudu. Watadhumu almar'atu walkhuntha, lakini atakusanya au atabana mwanaume na mwanamke na khuntha. Khuntha ni mtu mwenye tupu mbili, manake haeleweki, ana tupu ya mwanamke na tupu ya nani, ya mwanaume. Yeye atakusanya, hakuna nini. Athaminu, nguzo ya nane katika swala, aljulusu baina sajidataihi mutmainna, ni mtu kukaa baina sajidataihi, kati ya sijida zake hizo, kati ya sijida zake mbili kuna kikao kinakaa katikati, ndo kinaitwa nini? Aljulusu baina sajidataihi, akae kikao kati ya sijida zake mbili, mutmainnan, hali ya kufanyaje? Ya kujituliza. Wayajibu, na hii ni nguzo ya swala eh? Wayajibu an la yaksuda birafihi ghairahu, na ni lazima asikusudie birafihi, kwa kunyanyua kichwa chake kutoka kwenye kusujudu, ghairahu, isipokuwa kikao cha sijida baina sajidataini. Mtu akisujudu ya kwanza atakiwa amke akae, ndo sujudu ya ngapi? Ya pili. Sasa aliposujudu ya kwanza asitoke kwa kuwa anakusudia kitu kingine, hapana. Akitoka kwenye sijida ya kwanza atoke anakusudia kufanyaje? Kukaa. Mnanielewa? Wa alla yutawilahu, na ni marufuku kurefusha kile kikao cha kati ya sijida ngapi? Kile kikao kisiwe kirefu. Wa alla yutawilahu, asikirefushe. Wala liitidala, wala pia mtu haruhusiwi kurefusha itidali, akisema samia Allahu liman hamida rabbana lakal hamdu mila samawati, na ile dua akimaliza basi aende kufanyaje? Na hichi kikao na ile itidali haviruhusiwi kufanyaje? Kurefushwa. Wa akmaluhu, na huu ndio utaratibu wa swala kwa madhehebu yetu. Tunasoma swala kwa mujibu wa madhhabu yetu ya Imamu Ash-Shafi. Wa akmaluhu, na ukamilifu wa sijida na ukamilifu wa julusu baina sajidataini. Wa akmaluhu, na ukamilifu wa aljulusu baina sajidataini, yukabiru, alete nini? Takbira. Wayajlisu muftarishan, na akae kikao cha iftirashi. Wayajlisu muftarishan, na akae kikao cha nini? Wewe iftirashi ni ipi? Yani mimi nikwambia kaa kikao cha iftirashi, sijakwambia sujudu. Kwa hiyo mtu akikaa kile kikao kati ya sijida mbili akae nini? Iftirash. Nimewasomesha juzu ya pili na ya tatu. Iftirash ni kukaa kikao kile cha kukalia mguu mmoja na kunyanyua nini? Kidole gumba, si ndivyo? Naam. Wadhi'an yadaihi qariban min rukbatayhi, hali ya kuwa anakieleza hali ya kuwa wadhi'an yadaihi, ameweka nini? Mikono yake, qariban min rukbatayhi, karibu na nini? Na magoti yake. Wayanshur asabiahu, na huku amekunjua nini? Vidole vyake. Akikaa aweke vidole vile katika nini? Katika mapaja yake, sawa eh? Karibu na magoti yake, karibu na nini? Na magoti yake. Haya. Muhammad, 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 umenimisi? Haya, tulia, sawa, tulia, takuchapa. Qailan, hali ya kufanyaje? Ya kusema. Yani akikaa kile kikao kati ya sijida mbili anasema nini? Rabbighfirli warhamni wajburni warfani warzuqni wahdini waafini. Hapa hamna waafini, imeishia hapo. Wafani mko juzu ya ngapi hiyo? Nifike juzu ya ngapi jamani? Haya, mimi nasoma, nyinyi mna tafsiri. Someni na kutafsiri. Rabbi ighfirli, semeni wote, semeni wote. Mmemaliza juzu ya kwanza, si ndio? Tafsiri warhamni, sema warhamni. Tafsiri wajburni, ehe, tayib, warfani, ehe, warzuqni, ehe, wahdini, ehe, Waafini. Ehe. Aya, tumalizie juzu ya kwanza. Waafu anni. Ehe. Waafini, nipe afya. Waafu anni, nipe afya, nisamee. Aya, wajiburni, nifanyaje? Eh?